Naam, wali gani fajetu wa Fety Media? Basi ni wakati mwingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana kemkem habari. Ehe, na leo tumekuletea habari ambayo kidogo ilikuwa iliachaga tu question mark kwa watu wengi sana. Hivi inawezekanaje akawachukua wawili hivi na vile na nini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo haviko right, lakini kwa sasa people wame make clear, they make it clear. You know what? Cha msingi tupe sikio lako mpaka tamati, tuende moja kwa moja kupata kulielewa. Fety Media leo amekuja na lipi jipya? Ehe, ndo hivyo bana. Cha msingi tu kama ni miongoni mwa watu ambao mnapenda kweli kutufuatilia habari zetu, lakini hujapata wasaa mzuri kabisa, wasaa mzuri wa kusubscribe, this is your time, subscribe and turn on notification, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata habari zetu kwa haraka kabisa pasi shida yoyote ile. Na Fety Media jukumu letu ni kukuhabarisha wewe. Tunategemea feedback kubwa kutoka kwako, so make sure una comment. Aha. Na habari ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni habari ambayo inamhusu msanii wetu pendwa kabisa, msanii ambaye anaimba na mashabiki. Ehe, yani sijawahi kuona msanii ambaye anaimba na mashabiki toka nianze kufuatia game hii la music. Si mwingine ni Aslay Isiaka. Ni kijana ambaye amefanya vizuri toka udogo wake mpaka sehemu fulani hivi watu kuja kwenye Yamoto Band na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya vizuri na mengi katika game ya music. So kulikuwa kumetokea mambo fulani fulani akimhusisha yeye baada ya kundi kuvunjika, kila mtu kupita na zake, kumhusisha kwamba yeye anaweza akawa ni miongoni mwa watu ambao wataenda kusainiwa katika record label kubwa Tanzania au East Africa, naweza nikasema hivyo, sababu imepokea pia tuzo ya lebo ambayo inatambulika Afrika kwa sasa, yenye vipaji na yenye kusimamia vizuri wasanii wake, WCB, kwamba yeye ndo angekuwa ni miongoni mwa wale watu ambao watasainiwa pale. Lakini hatukuona hivyo, tukaja kuona Mbosso ndo akaja kusainiwa WCB. Lakini yote yote nisikumalizia udambu udambu na utamu wote, basi nikwambie wacha tukakuhabarishe kiundani zaidi. Niko na mwenzangu hapa JRC, moja kwa moja tutakuletea habari hii kiundani zaidi. Habari
Salama salama, vipi?
safi kabisa. Vipi joto? Naona Dar es Salaam kila mtu analia joto joto.
Si unajua mvua ndogo hizi kidogo zinakuwa zinasumbua, tofauti na mvua ikinyesha kubwa. Yeah.
Umejikinga, lakini maana tunasikia kuna mlipuko, kuna kakirusi kametokea tena ka corona ambao kana sio kakai, kanakuja kutiatia homa za hapa na pale, vimafua vya nini. Mnajikingaje?
Tumemkabidhi Mungu maisha yetu, kwa hiyo Mungu aendelea kutusave, na pia vile vile umakini ni muhimu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe katika maandiko anakuambia jisaidie nami nikusaidie. Kwa hiyo huwezi ukajiachia tu kwamba kwamba yani umejiachia tu kwamba oh, si mimi tu nimemkabidhi Mungu, lakini ukawa unakula vitu vichafu unaendaenda sehemu ambazo hazieleweki. Ndio hivyo yani tunaendelea kujistiri.
Kwa maana umkabidhi Mungu akuendeshe maisha yako akati uko sehemu ambayo inastahili hata Mungu akusave.
Yeah, huwezi ukajikabidhi kwa Mungu afu mara baadaye upo baa. Kwa hiyo hapo unakuwa unakosea kabisa. Ishi katika njia sahihi.
Okay, basi tuachane na hayo, tumshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametukutanisha tena siku hii ya leo tukiwa tuko happy na wazima kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukienda katika habari hii ambayo ni habari ambayo wanatamani Watanzania wengi kujua kiundani zaidi kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kusikika huku na kule juu ya msanii Aslay kusainiwa pale WCB, na yote yote hayo imekuja kuibuka baada ya Mkubwa Fella kuzungumza katika interview baada ya kuulizwa kuhusiana na vipi Aslay hivi na vile, akawa amejibu moja kwa moja kwamba uwezekano upo wa yeye kusainiwa pale WCB, na amezungumza kwamba nitaongea na CEO wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz. As you know, Mkubwa Fella ni manager, atabaki kuwa nafasi ya manager, lakini mkurugenzi mwenyewe ni Diamond Platnumz. Kwa upande wako unadhani kwa kutokana na vile vitu ambavyo vilikuwa vimetokea mpaka ikafikia stage ya Diamond alikuwa watu walikuwa kama wanamuona kama Diamond na Aslay wakawataka kuweka katika competition, wakamtoa Alikiba kumweka Aslay kutokana na makali ambayo dogo alikuwa nayo, sababu alikuwa akienda kwenye perform na perform kweli, watu wanaimba, watu wanapata goosebump, wanatekwa kihisia. Unadhani Diamond atakubali Aslay kusainiwa pale WCB Matrix, kwamba alishapelekwa proposal kwamba ya kujiunga pale WCB, lakini akaikataa na tukajua kabisa mtaani. Kwa upande wako nadhani Diamond atashuka chini kukubali kumuingiza pale Aslay?
Yeah, atakubali kwa sababu unajua kitu kizuri huwaga hakipingiki yani. Unajua zi. Kwa hiyo pengine anaweza kama ameshawishika au kabla ya Hawajaongea kwamba Diamond si nini, unashangaa tayari labda kuna tetesi moja mbili tatu za yeye kuwa pale, ushaona?
Lakini pia katika utambulisho wa huyu msanii wa D-Voice wa Singeli kwamba walisema kwamba mwaka huu unaweza usiishi. Walisema kwamba ni mwezi wa 12 ambao ndio huu. Sasa sijui ni manani tunapigwa kwamba hautoishi watatambulisha msanii mwingine au ndio inawezekana ndo akawa ni huyo huyo.
Yeah, inawezekana. Alafu unajua Aslay ni msanii mkali sana. Hata kabla ya hapo nasikia kuna tetesi zilikuwepo kwamba Diamond anataka amchukue, lakini alizingua. Kwa hiyo kitu kizuri mtu anaweza akikifuatilia hata mara kibao, hata kama iweje, yani unajua zile. Kwa sababu anaona kabisa hapa nikiwa na huyu mtu nitapata fedha, ushaona. Sasa kwa nini asimfuatilie, asimchukue? Na ukizingatia Aslay msanii anaimbisha watu. Ni wasanii wachache sana msanii yani wadau huko chini wote waimbe nyimbo yako, yani wewe msanii uhangaiki yani. Anaongea tu neno moja anaanzishia yenyewe anajibu. Hilo vibe hilo ni adimu sana kwa saizi. Yeah.
Kumetokea miongoni mwa watu ambao wana comment katika ile habari ya Mkubwa Fella kwamba asisubutu kukubali kusainiwa WCB sababu ndo anataka kuua kila kitu chake. Kwa level ambayo yuko sasa hivi Aslay, unadhani ni level ambayo ya kupaswa yeye kuwa chini ya lebo kweli?
Yeah, watu wengi wapo chini ya lebo, kina Lil Wayne walikuwa chini ya lebo, lakini walikuwa na majina makubwa.
Lakini huwezi ukacompare lebo za Bongo na TZ. Sababu kunaonekana kuna vitu ambavyo vinakuwa tofauti kabisa.
Utofauti ni thamani, inafuatana na kwa kule wanapataje fedha, ushaona. Unakuta kule wasanii wa kule wana majina makubwa lakini wana fedha wasanii wengine. Sasa huku sisi tushazoea wasanii wale wakubwa wapo wangapi? Watatu kama sio wanne. Hapo kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Alikiba, kuna Diamond. Kwa hiyo ndo tushazoea. Kwa hiyo hao wasanii wengine wanaweza kuwachukulia hizi, wanaweza kumchukulia hizi Nandy kumbe ndo ana hela kuliko hata yao uliowataja. Lakini wasanii wa Bongo asilimia nyingi sana ni watu wa kujionyesha. Kwa kule Marekani unakuta msanii wa hip hop lakini ana fedha. Ana lebo, anamweka msanii ambaye ni maarufu sana kuliko wote. Yeye yani duniani maarufu, sisi tunamuona namba 1, afu huyo tunamuona namba 4, afu yeye ndo ana fedha kuwazidi wote. Na anakaa lebo fresh tu, imradi tu kazi na makubaliano, utalipa kiasi kadhaa, kweli analipwa.
Unadhani kwa nini ikija moja kwa moja kwenye masuala ya lebo ya WCB watu wengi sana wanakuwa kama wanakuwa hawaamini sana katika wasanii wakubwa ambao wamejipata kwenda WCB kuandaa WCB?
Alafu unapozungumzia WCB ni lebo kubwa sana, sio Afrika, duniani. Kwa hiyo msanii kama wewe unaweza kuwa msanii mkubwa lakini umepotea. Muziki wako hausikiki, unafanya ngoma zisikiki. Pale WCB kuna promotion kubwa sana.
Let's say ushaona msanii ambaye alikuwa amepotea and then akaja WCB akapata jina. Aliyepotea. Sio ambaye akaingia pale ndo akapotea.
Aliyepotea Mbosso. Mbosso alishasahaulika na imani kama alienda kijijini kwao huko sijui. Ya Lavalava tulikuwa tumjui kabisa. Katolewa, ushaona. Wasanii wengi sana. Kuna wasanii wengine wanasapotiwa tu. Yeah. Kwa mfano kama wale akina nani, msanii 98, msanii alikuwa hafahamiki lakini kaenda pale WCB wakamsupport, japokuwa alikuwa hajasainiwa na WCB, ila tu familia ya.
Support yao.
Unaona hata wasanii ambao wanafanya kazi na WCB yani wanakuwa wanasapotiwa, media zao zinasupport, zinafanya nini. Kwa hiyo pale kuna support kubwa sana. Yeah. D Voice kabla ya kutoa ngoma tu pale ndio maana Diamond alisema yani mdogo wangu kitendo cha kuja hapa ushakuwa star. Yaani kote yani mtandaoni kwanza ka trend kwanza. Yeah.
Na pia tunategemea siku tatu mbili tatu hivi mbele hapo tunategemea Wasafi Festival kufanyika Dar es Salaam Kigamboni. Kwa upande wako unavyoona, sijajua ni show ambayo imeandaliwa na WCB yenyewe, sababu nimeona main artist of WCB atakuwa mpaka mkurugenzi CEO atakuwepo huko Kigamboni. Kwa upande wako nadhani wanaweza kufanyia surprise yoyote, sasa tunaweza tukamwona Aslay huyu hapa, au kwa ukubwa wao waweza wakafanya vitu kama hivyo.
Lakini sina imani kwa sasa hivi na sasa hivi kwamba kutambulisha msanii. Labda inawezekana kwa sababu WCB ni lebo kubwa, hamna kinachoshindikana.
Na alizungumza boss.
Yeah, vyote vinawezekana. Anaweza.